Naam, hii ni shule ya sekondari Utemini, shule ambayo ipo ndani ya manispaa ya Singida, na ni takribani miezi 9 sasa shule hii haitumiki kwa shughuli za ujifunzaji, kwa maana ya wanafunzi kusoma katika eneo hili. Kisa cha kufungwa kwa shule hii ni kutokana na baadhi ya majengo kuta zake kuanza kupasuka na ikaonekana kwamba huenda ikawa ni hatari kwa wanafunzi. Kama ambavyo unajionea, haya ni majengo na ukimya umetawala. Kwa mbali tu zinasikika kelele za ndege wakisikika katika eneo hili, lakini hakuna mwanafunzi yeyote katika eneo hili na hakuna shughuli za ujifunzaji ambazo zinaendelea. Lakini kama unavyoona pia kuna takataka za majani ya miti kukiwa hakuna usafi ambao unaendelea katika eneo hili. Na bahati nzuri basi tunakutana na mtu ambaye anasimamia eneo la ulinzi. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari yako bwana?
Njema kabisa. Tunajiuliza swali hapa, kwa nini kuna ukimya mwingi?
Hii shule imeshahamishwa ina muda mrefu sasa hivi, karibuni takribani miezi 9 sasa hivi.
Miezi 9 hakuna shughuli za ujifunzaji kwenye eneo hili.
Ndio. Wameshahama, wako maeneo ya Sabasaba.
Tatizo nini?
Tatizo ni shule imebomoka, yaani imeachia nyufa.
Na hilo linasababishwa na nini pengine?
Kwa kweli sijajua tatizo linasababishwa na nini, lakini imepasuka pasuka baadhi ya madarasa.
Sasa haitumiki kwa muda sasa, lakini bado upo katika eneo hili na kazi yako umesema ni ya kuendelea kulinda. Unalinda nini sasa hivi? Mbona madarasa matupu tu?
Hapa kwa kweli tunaangalia hasa milango, madirisha na baadhi ya madarasa wameacha vitu vyao kama maabara, wameacha vitu vingi tu.
Katika shughuli yako ya ulinzi, pengine kuna wazazi ambao wakati mwingine wanakuja kuangalia kama kuna shughuli zimeanza za ujifunzaji hapa.
Wazazi huwa wanapita tu mara nyingi kuuliza shule ni tayari au bado, nawaambia shule bado kwa kweli, na hatujui na hatima yake ni nini mpaka sasa hivi.
Na haujapata fununu kwamba ni lini itarejea kwenye hali yake ya kawaida ya ujifunzaji?
Kwa kweli bado sina taarifa ya aina yoyote mpaka.
Jina amesema nani?
Kwa jina naitwa Masudi Jumanne Ngabu.
Naam, ni mzee Masudi kama ambavyo umemsikiliza hapo, na anasema sababu ya ukimya huu ni kwamba shule haitumiki kwa muda sasa, ni takribani miezi 9 watoto hawajifunzi katika eneo hili, na hii ni kutokana na shule hii baadhi ya madarasa kuwa na crack, na anasema hajajua sababu ni nini ambayo inapelekea kreki hizo. Bana, eneo hili ni eneo la Asembo katika shule hii ya sekondari Utemini, ama zamani tulikuwa tunasema mstarini. Hapa ndipo wanafunzi hukusanyika na kupewa maelekezo mbalimbali ya shule. Kama wanaruhusiwa basi wanaambiwa kesho waje na maji. Wakati huo sisi tulikuwa tunabeba kwenye kibuyu, sijui sasa hivi, lakini ndio eneo ambalo wanakusanyika wanafunzi na kupewa maelekezo mbalimbali ya shule. Kama ambavyo unajionea nyuma yangu ni mlingoti ambao husimikwa bendera ya taifa letu la Tanzania, lakini sasa hivi hamna kama ambavyo naona, na hii ni kutokana na shule hii haitumiki kwa muda sasa. Lakini niliposimama mimi, takataka za majani ya miti zimesambaa. Bado tunaendelea na safari ya kuangalia mazingira yalivyo katika shule hii ya sekondari Utemini, na sasa nikupeleke katika miongoni mwa madarasa ya mwanzo kabisa kuanza kuonesha kreki katika kuta zake na hivyo kusababisha shule hii kufungwa. Mtazamaji, hapa tuko ndani ya darasa ambalo ni miongoni mwa yale madarasa ambayo mwanzo kabisa yalianza kuonesha kreki na hivyo wanafunzi kukosa tena fursa ya kuendelea kujifunza katika shule hii na badala yake kuhamishiwa katika shule zingine. Wengine walienda shule ya Sabasaba, wengine FDC. Sasa ni majengo ambayo kwa kweli yanaonesha kreki, lakini sababu zilizotajwa ni pengine ardhi pamoja na miti ambayo iko pembezoni mwa madarasa haya ndiyo yalipelekea changamoto hiyo. Kwa mbali unavyoona ni mandhari ya ziwa Kindai, ziwa ambalo lipo karibu kabisa na shule hii ya sekondari Utemini. Pengine inaweza kawa sababu ya madarasa haya kuanza kupasuka kuta zake.
Hilo ni swali ambalo mimi na wewe tunajiuliza. Ni wakazi katika eneo hili wameendelea kuwa na maswali mengi vichwani mwao kwamba ni lini shule hii itaanza kutumika. Kama ambavyo naona majengo yake yalikuwa ni ya kisasa kabisa, na katika ramani ya makazi shule hii inatambulika kabisa. Ndio maana unaona nyuma yangu hapa kuna kibao ambacho kinaonyesha jina la shule pamoja na anwani ambayo inapatikana.
Shule hii ilishazoeleka kwamba na sisi tulishazoea mazingira kuwa na wanafunzi hapa na ili eneo ni zuri, lakini sasa hatima yake sitofahamu, haya majengo wanafunzi hawasomi sasa, matokeo yamehamishiwa kwenye shule zingine lakini ilikuwa ni kwamba walivyoondoka wale wanafunzi ilikuwa wanatafuta njia ya kuwa hii shule hii basi iweze kujengwa upya, kwa sababu kulingana na hali ya hewa, mazingira haya, mipasuko mingi, ndio maana tukasema haiwezekani wanafunzi kuweko hapa kwa mazingira haya, kwa sababu baadaye inaweza kaleta angalau namna mazingira mabaya kwa sababu ya kuangukiwa na majengo haya. Ndio maana sasa tukasema inapendeza sasa hawa wanafunzi wakaenda kuhamishiwa hata sehemu nyingine wakasome kule angalau kwa muda, wakati unaangalia utaratibu wa hapa. Lakini sasa nashangaa nikiwa kama mi kiongozi na mi kama mwananchi sasa sitofahamu, ni hatuna maelezo kamili ya kwanza hii shule inaanza lini ili iweze kujengwa ili wanafunzi waweze kurudi katika mazingira ya awali.
Hii shule ilivyopata tatizo la kupasuka limetuathiri pakubwa sana sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, na pale pale limetuathiri mtaa mzima, yaani mtaa umepoa, unaona hili. Kwa hiyo haya majengo yalivyopasuka yametuathiri pakubwa hata kibiashara.
Athari ambazo zinapatikana katika shule hii ya Utemini baada ya kuhama, tukianza kwa wanafunzi, athari mojawapo, ufaulu unashuka kwa wanafunzi kwa sababu hata muda ambao walikuwa wanautumia kwenda shuleni unaongezeka. Kwa hiyo inakuwa tofauti na ule muda aliokuwa anautumia akiwa karibu na eneo la shule. Lakini pia athari nyingine, utoro. Utoro lazima utaongezeka shuleni kwa sababu mwanafunzi ataona mpaka niende shule fulani mbali, acha nijibane.
Kwa athari ya shule yetu iliyotokea hii, imeathiri vitu vingi kwa changamoto za hapa mtaani na imefanya wanafunzi wengi kupata shida mtembeo mrefu kutoka hapa mtaani kwenda kwenye shule zingine na wako tofauti tofauti. Kuna changamoto ya wateja hapa, napata changamoto labda mtu anaweza kusema anaanzishe biashara nyingine na kwama kwa sababu ya huduma ya wanafunzi kupotea, na nimeshindwa kufanya mwendelezo mwingine na biashara yangu niyo imeshindwa kusogea mbele kwa kiasi ilivyokuwa mwanzo hapo wakati wanafunzi walivyokuwepo. Kwa sasa hivi sio kama zamani.
Tumeitazama shule ya sekondari Utemini ambayo hivi sasa haitumiki kwa takribani miezi 9, na changamoto ambayo inasababisha kutotumika tumekwisha ifahamu, lakini hivi sasa tuko katika manispaa ya Singida ambao wao ndio wana wajibu wa kutupa maelekezo ama majawabu mazuri kuhusiana na kile ambacho wananchi wanahoji kuhusiana na kutotumika kwa majengo ya shule ya sekondari Utemini kwa hivi sasa. Tuko na kaimu mkuu wa kitengo cha habari katika halmashauri ya manispaa ya Singida kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea, wana mkakati gani kuhusiana na shule hiyo. Habari ya wakati huu?
Salama. Halmashauri imeshachukua hatua kwa kuandaa maandiko kutokana na hali halisi iliyoko pale shuleni. Majengo hayafai tena kwa matumizi. Hivyo tumeshaandaa maandiko na maombi ya fedha na kuwasilisha Wizara ya TAMISEMI, na tayari serikali imeshachukua hatua, imeshatenga fedha zaidi ya bilioni 1, na kwa awamu ya kwanza tumetengewa milioni 470 kwa ajili ya kuanza ujenzi, lakini bado hatujapokea, lakini hatua ya serikali imeshachukuliwa.
Na lakini vipi, mmekwisha fahamu sasa hivi wanafunzi wale ambao walihama kutoka maeneo hayo wanaendeleaje na elimu kule katika maeneo waliohamia?
Wanafunzi wanaendelea vizuri kwa sababu tuliwahamisha katika shule na madarasa ya shule nyingine za sekondari na katika chuo cha wananchi pale tulipewa madarasa. Kwa hiyo wote wamepata sehemu sahihi, sehemu zenye utulivu, na wamekuwa wakifuata mafunzo vizuri na wanaendelea Na madarasa ambayo tulihamisha katika shule hizo ni yale madarasa yote ambayo yalikuwa ya mitihani, kwa maana ya form 2, kwa maana ya kidato cha 4, na wanaendelea vizuri na mitihani.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.